Kwanza kabisa nitoe shukrani za dhati kwa ofisi ya Mahakama Zanzibar kukubali kushirikiana na THRDC Zanzibar kama mwendelezo wa shughuli ambazo zimekuwa zikifanyika na THRDC Taifa katika sekta mbalimbali, hasa mahakama kwa ujumla na taasisi zingine za serikali. Toka tumeanza tumekuwa tukishirikiana na mahakama na baadhi ya mafunzo yamekuwa yakifanyika kwa kushirikiana na mahakama, lakini na taasisi zingine za serikali za taifa kama polisi, wizara mbalimbali, kwa lengo la kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na mazingira mazuri ya utetezi na ulinzi wa haki za binadamu. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunapaswa kulipongeza na kuliendeleza kwa sababu sisi sote tunajenga taifa letu, lakini kwa kutumia nafasi, uwezo na mamlaka mbalimbali. Kwa hiyo kwetu kwa pamoja na kushirikiana kwetu huku, wanaofaidika ni wananchi wetu, ni taasisi zetu hapa Tanzania. Asante sana, na naomba pia salamu hizi zifike kwa waziri wetu wa Katiba na Sheria Zanzibar, kwa kuwa pia naye alikuwa anafahamu mchakato huu, lakini akashindwa kuwepo hapo kwa sababu ya majukumu mengine. Kiufupi tu tuseme kwamba mtandao wetu wa haki za binadamu kama alivyokwisha sema Abdalla, tunatambua kabisa kwamba kwa kazi zenu, kwa majukumu yenu, waheshimiwa majaji na mahakimu, nyinyi ni watetezi wa haki za binadamu. Automatically, moja kwa moja tu kazi zenu zinawapa nyinyi mamlaka whether ya kuwa mtetezi wa haki za binadamu, kwa sababu unagusa kitu kinachoitwa haki. Kwa hiyo ni muhimu tukawa na utaratibu wa kukumbushana, kwa sababu kama alivyosema mheshimiwa mmoja kule, masuala ya haki za binadamu ni evolving, masuala ya sheria kila siku tunafanya reforms, mabadiliko. Kwa hiyo ni muhimu kuwa na hizi refresher courses. Ni courses za muhimu sana kuliko hata kwenda kuchukua PhD au kuchukua masters, kwa sababu unajifunza vitu ambavyo viko kwa jamii. Facilitators walioko leo hapa wanazungumzia experience ya vitu vilivyo tayari kwenye jamii. Kunakuwa kuna concept na theories zitatumika, lakini asilimia kubwa mafunzo haya yanakwenda kuzungumza nini kimetokea kwenye jamii ambayo pengine sasa waheshimiwa wetu ambao mko katika katiba kwa ajili ya kulinda na kutetea haki, mnaweza tukawa tunakumbushana. Kwa hiyo ni refresher, nitumie jina zuri sana kwamba ni kurefresh. Angalau kama kuna principles zimebadilika, kuna standards zimeongezeka, kuna practice labda zipo, labda sheria zinagoma kuingilia, kufanyika, kujaribu kufix haki pale, basi nini kifanyike ili iweza kuboresha. Na hii tumeona impact, manufaa sana, hasa kwa mfano katika mafunzo tulikuwa tunatoa kwa kushirikiana na mahakama ya Tanzania kwenye upande wa election petition, tuliona kuja kuona mafanikio makubwa sana ya hizi refresher courses, kwa sababu kuna maeneo mengine kabisa mtu anaweza kuwa ni wakili, anaweza kuwa ni jaji, lakini katika practice yake hakukutana nayo katika practice yake. Kwa hiyo mafunzo haya yanakupa nafasi ya kupata yale maeneo ambayo pengine katika kupractice either kama jaji, hakimu au wakili, muda wako wote haukuweza kukutana na maeneo mengine ambayo pengine hata katika kusoma yetu tukitambua kwamba hata elimu yetu ya human rights education wakati mwingine masuala ya haki za binadamu hayaguswi kwa undani zaidi. Kwa hiyo hizi refresher courses za haki za binadamu zitatufanya wote kwa pamoja, iwe ni mawakili sisi, majaji na mahakimu, tuweze kujifunza zaidi. Ndio maana mafunzo yetu haya hayaishii tu kwa majaji na mahakimu, hata kwa mawakili sisi wenyewe. Kuna wakili mwingine ukimwambia public interest litigation au aendeshe zile kesi za mkakati, hawezi hata kujua kwa kuanzia wapi, lakini ni wakili amepractice hata 20 years, lakini ni kutokana na kwamba sheria ni pana, eneo la haki za binadamu ni pana. Kwa hiyo wakati mwingine ndio maana tunasema kubobea au kujikita katika eneo fulani haiepukiki katika maeneo ya sheria, lakini pia na haki za binadamu. Kuna mtu anaweza kuwa ni wakili wa haki za binadamu au kawa ni wakili, lakini katika eneo moja tu, labda la criminal, labda la civil, labda la masuala ya probate au commercial, na ukimleta eneo lingine inabidi kwanza umpe hizi refresher courses ili aweze kumaster vizuri. Kwa hiyo ni jambo ambalo tukili practice mara kwa mara, angalau tupate haya mafunzo mara kwa mara, yatatufanya wote kwa pamoja kwanza tuendane na kasi ya dunia inapokwenda, Lakini pia tuweze kumaster hizi reforms ambazo zinafanyika mara kwa mara za kisheria, za maeneo mbalimbali, hata namna ya kumanage some cases, mambo yanakwenda yakibadilika na standard na vitu vyote vinavyokuja. Kwa mfano masuala ya mahakama kuwa champions wa masuala ya haki za binadamu, India na South Africa wana mifano mizuri sana ya namna gani mahakama zimetumika kuchampion uwepo wa sheria nzuri, kuchampion masuala ya haki za binadamu. Kwa wale mnaofahamu majaji mkuu kama CJ Bhagwati na wengine wamefanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba mahakama inakuwa ni custodian wa haki, ni custodian wa reforms. Ukiangalia kwa mfano CP, criminal procedure ya India au ya South Africa, maeneo mengi ya amendment yametokana na court decision, maamuzi ya mahakama. Kwa hiyo mahakama ni chombo hai sana kwenye kufanya sio tu kulinda haki za binadamu, lakini kufanya reforms. Ukiangalia jurisprudence yetu ya haki za binadamu ni kama vile inakuwa dwarf. Sometime I just recall one of our senior advocates, Mpoki, alikuwa anasema we have a dwarf jurisprudence. Yaani ni kwamba haikui tena, ni kama vile miaka ya nyuma huko, nadhani mnafahamu hata katika international forums, profesa yuko hapa, utakuta zile nani precedent au cases ambazo zinatumika kwenye international forums au trainings au university zile zile za zamani ambazo zilikuwa zimetutengenezea jurisprudence nzuri sana katika masuala ya sheria na haki za binadamu. Kwa hiyo labda ni muda mwafaka sasa na sisi tuanze kuhakikisha kwamba tunaendelea kutoa jurisprudence nzuri katika eneo la haki za binadamu ili ziendelee kutumika katika mawanda mbalimbali ya kikanda na kimataifa. Na ndio maana sasa ya umuhimu wa kuwa na mafunzo ya mara kwa mara na tathmini za mara kwa mara. Kwa hiyo mimi nishukuru kwamba uwepo wenu na ushirikiano wetu huu tutakuwa tunazungumza na CJ ni kwamba hautaishia kwenye mafunzo hapa. Tutakwenda zaidi, ikiwezekana kuangalia maeneo ya reforms na nini na vitu kama hivyo, ili tuweze kuhakikisha kwamba tunaboresha networking. Networking ni sehemu nzuri sana ya kujifunza. Na sisi hatuishi kama visiwa, tunahitaji kutoka nje kujifunza, kupata semina za ndani na za nje na nini, na tumemhakikishia jaji hapa kwamba tutaendelea kushirikiana kuhakikisha kwamba fursa zinapatikana za mahakimu wetu, za majaji wetu kuendelea kupata exposure, connections, networking kwa lengo la kuhakikisha kwamba na sisi tunakuwa sehemu ya regional na international standards za haki za binadamu. Kwa hiyo kwa ufupi mimi niwashukuru na wale mliotoka mbali Pemba, karibuni kwa siku mbili hizi, tutakuwa pamoja tukiendelea kujifunza yale mengi ambayo yanahusu masuala ya haki za binadamu na mahakama. Asanteni sana.